Kwa Miss World 2026 Mike 360 Chosen Mike.
Kwanza wewe ni media gani? Vimedia vya uchwara uchwara mimi sifanyi.
Tukio lililokuwa linamuhusisha moja kwa moja Madam Rita ambaye ndo tunaweza tukasema ni mkurugenzi ama ndo bosi wa BSS Bongo Star Search, okay. Ehe, sasa ni sakata ambalo liliibua gumzo na mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa jamii nzima kwa ujumla, wengi wakihoji kwa nini amefanya tukio kama lile, kwa sababu ni mtu anayetizamwa na watu wengi, na wengi waliandika makala, wengine wakaandika unajua ile mkeka wa kutosha kwamba inakuwaje, ni mtu ambaye tunajifunza kutoka kwake, tukiangalia hustling zake, tukiangalia historia yake, tukiangalia mambo mengi kumuhusu, ni mtu ambaye tunajifunza vitu vingi kutoka kwake. Imekuwaje? Sasa ukiachana na sisi kuhoji, ukiachana na sisi kuuliza maswali, Jukita, ni baraza ni umoja wa waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii walitoka wakasema kwamba bwana, hatujapendezwa na tukio hili, lakini wakatoa tamko ambalo lilileta pia taharuki kwamba kama inawezekana vyombo vya habari vya online visitoe ushirikiano wowote ule. Linapokuja swala la habari, hatuna media ndogo wala kubwa. Linapokuja swala la habari, hatuna huyu ni mwandishi mdogo wala mkubwa. Na hata ikatokea chombo cha habari kimefanya kosa, mamlaka hazitasema kwamba hiki chombo cha habari ni kidogo tusikichukulie hatua. Haitokuwa hivyo. Watachukuliwa hatua kama tu ambavyo zingechukuliwa hatua zile media nyingine kubwa au mainstream zile media. Sasa swala ni linakuja wapi? Linakuja kwa nini media zinadharaulika? Wana sasa leo tunataka tu kukujuza kwamba Madam Rita alikubali makosa, na mtu kishakiri kosa kinachofuata ni kuomba radhi, kwamba bwana ilitokea tu nilikuwa nimekwazwa. So ilikuwa ni kama vile kitu ambacho yeye mwenyewe pia hakutarajia kukifanya. Kwa hiyo ameomba radhi kutokana na tukio hilo. Nadhani kama jamii, kama watu tunatakiwa pia kumsamehe kwa sababu binadamu tumeumbwa kukosea pia vile vile. Aha.